Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch.
Yep.
Ya, Tanasha Donna Oketch bwana ameweza hapa kutoa challenge kwa mashabiki zake.
Mm.
Kutoa challenge kwa mashabiki zake kwamba atakayepatia jina lake la EP inayokuja anapewa watatu wa mwanzo wanapewa vocha ya yenye thamani ya bob 5,000.
Okay. Sawa. Mm. Sawa. Ah, pesa mingi sana hiyo. Mwenyewe
Kwani bob hii pesa bob 5,000 sasa na shilingi ngapi za Kitanzania?
sijajua labda hadi kufanya calculation ni kiasi gani cha pesa, lakini ni pesa mingi. Mm? Pesa nyingi sana isee. Kwa hiyo manake mdada, mbona swali lilikuwa jepesi sana, sema tu ni kwamba nilikuwa busy, ningeweza kujibu kwa sababu jina la EP yake ameshaanza kulitangaza toka mwaka jana, si mwezi wa 9 huko mwezi wa 10. Kwa hiyo nalifahamu lipo kichwani na tunasubiri tu hiyo. Kwa hiyo na mimi nilikuwa ni miongoni mwa washindi kwenye hiyo challenge ambayo kwa ameanzisha leo.
Okay.
Mm.
Tukiangalia hapa labda tuseme 1,000 bob kwa Tanzania ni shilling inakuja hapa ni 300,000 hii ni laki ngapi?
Hiyo 334,947.
334,000, si ndivyo? Kwa 5,000 milioni 1.6 eti.
Kwa maana kama milioni 1 inafika huko.
Na hela zote zinapata wapi?
Alafu kwa issue ndogo kama hiyo. Eh? Issue ndogo hivyo Tanasha anatoa pesa nyingi hivyo au bobu au sisi tumeelewa au ipoje?
Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo nimesearch hapa.
Kwa manake 1,600,000 Tanasha, kwa swali tu ambalo mimi mwenyewe nalifahamu, kwa umetoa pesa jamani basi tu yani. Issue ni kwamba yani hapo wanafanyaga hivyo ili kuweka tu active watu wanafuatilia page yake mara kwa mara, kwamba ninapoposti watu wanakuwa wengi kwenye issue yangu.
Yeah.
Kwa hiyo ameposti, niliweza kuona nikasema sasa mbona ifahamu this is me, kwa sababu ameposti sana mara nyingi, ameposti sana anasema this is me EP.
Kwa kumbe hata ungejichukulia kinyang'anyiro.
Ya, nilikuwa napata hiyo milioni 1.6 hiyo nilikuwa naipata mapema sana. Ila basi tu kwa sababu nilikuwa tu na wakati zingine nikasema kwamba pote ambayo
Hapa nadai watu watatu wanapata hiyo 5,000 bob per each, yani kila mmoja.
kila moja hiyo pesa anatoa wapi?
Tajiri Tanasha.
Manake kila mmoja 5,000.
So ni hapa hivi 3 vouchers ambayo ina worth 5,000 bob each.
Da, ise, yuko vizuri sana. Mwanamke kumbe ana hela eh?
Tanasha pesa.
Au ni 500? Au ni 500 bob?
Amekosea labda eti.
Hmm? Au kaja kujichanganya kwa dawa la nyingi kumbe kuna maisha jelo. Mwisho siku naweza kusema 500 bob
Tanasha labda hapo alikuwa kwa sababu milioni 1.6 mara tatu
mara tatu, maana karibia milioni kama naelekea 4 kabisa na point 5.
sio inaelekea. Hapo ni milioni, sema wewe darasani ulikuwa unakula makamasi milioni 5 na ushare.
Milioni 4.8, 4.8. Kwa hiyo jumlisha zile senti kama milioni 5. Kwa hiyo mwanamke huyo ana pesa.
Huyo alikuwa anamaanisha 5 500 500 bob.
Alikuwa 500 ya atakuja afute, jamani, I'm sorry, I know NJ added zero. Naweza kuomba msamaha kwamba NJ ndo aliongeza zero, nyingine sio mimi. Hilo nienda kupika nikakuta NJ ameongeza zero, alikuwa ameweka zero 4 nikabidi nipunguze, kumbe tena bado moja.
Ya 160,000 nadhani. Alikuwa anamaanisha 500 bob eti.
Nice hivyo kwa watatu hapo kidogo ni affordable, eh?
160,000, 300,000, 400,000.
Kwa watatu hivi 400,000 fresh, lakini sasa kweli.
Tumsikilize hapo Tanasha Donna Oketch. Tumsikilize hapo Tanasha Donna Oketch.
Good afternoon, everybody. I hope you guys are having an amazing day so far. And if I can contribute to making it even more amazing, why not? So I have good news for you guys. I have 3 vouchers courtesy of Nywele Nzuri by Jazz. 3 vouchers worth of 5,000 bob each that I would like to give out to 3 lucky supporters or 3 lucky fans. And all you have to do is very simple. Right now, DM me the name of my upcoming EP. It's that simple. The first 3 to do it, get the voucher, and you can go and get your hair done, get your nails done, have a spa day, have some girl time, have some alone time, courtesy of Nywele Nzuri by Jazz.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza hapa bwana, washindi wakawa wamepatikana, wale warafi wa mapesa chapu chapu.
Hamna Kwenye pesa ni wote tu. Hao sema tu watu ambao wako makini, wanamfuatilia Tanasha kwa umakini, kila anachokiposti wanakuwa ni wa kwanza. Kwa hiyo akajitokeza tu sema nini, yani ile ana ndio wale, yani hapo unajikuta mtu umeamka unafikiri kwamba nimelala maskini, nimeamka tajiri.
Hawa ni walafi wa pesa. Nimeamka
Hiyo pesa milioni 1.6 kama ni kweli ndio hiyo.
Hamna, alikuwa ameongeza 300.
Mtu anakuja anaitumia ile pesa, inakuwa ndo pesa ambayo imemtobolea maisha yake, anakuja kununua magari baadaye. Anasema kwamba mimi pesa hiyo unajua nilipataga kwa kupitia mwanamke tu msanii Tanasha Donna Oketch ndo alinipaga hii pesa. Aliwekaga challenge, nikawa nimejibu swali akanipa hii pesa, nikafungua duka
Alafu unajua kuna watu mwanangu sasa hivi ni matajiri wakubwa, lakini unakwambia mtaji yalianzia 50,000.
kwenye vitu vidogo vidogo sana. Ya, vitu vidogo vidogo sana.
Lakini sisi leo kupata pesa, tukipata 50,000 tunasema mwanangu hii bora nipeleke tu kwa Demasa, nitaifanyia nini?
Fanyia nini? Wakati mtu anatamani apate shilingi 10,000 tu afanye biashara. Kwa maisha ndio tofauti.
Mwanangu ile 10,000 umeenda.
10,000 mtu anafanya biashara. Yaani 10,000 mtu anaanza biashara kabisa sasa kwamba mimi nitakuwa naenda na soti visocks vya watoto naanza kutembeza mtaani. Naenda kuchukua viatu vya watoto natembeza mtaani kwa shilingi 10,000. Visoksi vya watoto unachukua hata kuchukua vya mtumba vile 1000 moja, 2000, ni kwa 10,000 unakutembeza unauza kwa 2000, 3,000 3,000 unapiga hela.
Mwanangu umeenda.
Mwisho wa siku unaanza unafungua duka la socks za watoto.
Hata 10,000 yangu kichote 3,000 laki sifuri vitatu.
2000 yani 1000 moja yani 10 ukaenda kuuza kwa Bukujelo, chapu mzunguko haraka haraka nini, alafu narudi na dawa za waganga umeshachanganya pale, yani ni mapema sana. Mwisho wa siku unafungua duka. Inawezekana hata shilingi 1000 mtu akaanzia akaanza kuuza karanga, mwisho wa siku akawa tajiri. Akaanza kuuza miwa, anakatakata vipande, ananunua mua 1000, anakata vipande, anafunga kwenye mfuko.
Kuna mama mmoja hivi bwana alifanyiwa interview na miradi yayo, yuko Kigoma huko.
Sawa.
Yule mama anasema alianzia kupika kwenye mgahawa huu wa barabara, ni mdogo sana, mdogo sana, lakini akawa anajiweka kaski, yaani ka mgahawa kadogo lakini kaski.
Sawa. Sawa.
Alienda hivyo asivyo ana gorofa.
So, maisha ndo anaanza hivyo taratibu. Unakuta alianza na mtaji wa 1600.
Marais anasema mawaziri wakija pale, wasanii wakubwa ndio wanaenda kula kwenye ule mgahawa.
Ni mgao wake. Ndio hivyo maisha. Maisha ni hatua na mipango.
Anapeleka chakula kwenye mabenki, mataasisi makubwa.
Kwa hiyo nenda kwa mama fulani, jumlisha na dawa za Kigoma, yani hata awe rais anakula pale.
Mwangu nakana wewe unaamini sana magoma eti?
Sasa kule Kigoma naambiwa kwamba waganga wa Kigoma ndo wa kweli. Sasa maana yake kama ni kuna wanasifa kuna waganga wazuri, basi waganga yeye kwa hata rais akisema kwamba ya kule yeye anakuziana tu dawa, lakini sasa mtu anavuta dawa anakuja enda kula kule Kigoma tu, umefikia sehemu, umefikia hata sehemu nyingine unasema nikale kwa mtu fulani na sio chakula ndo kio vizuri, agizeni chakula kitoke kule.
Watu walioko kule ni kuneemeka tu. Sasa wanazidiana dawa.
Kwa ndo hivyo maisha ni taratibu. Unaweza kuchukua kama 50,000 hela ndogo, 20,000 hela ndogo, lakini unakuta sasa kumbe ndo mtaji huu. Yaani unanifaa kabisa. Lakini unachukua 20,000, hela ndo gani? Hatari sana.
Aliyeshinda bwana, aliyeshinda anasema kwamba wamepatia wengi sana, lakini nitawapa wale watatu wa mwanzo. Wa kwanza hapa ni huyu anajiita Millicent, wa pili ni Babish, wa tatu ni Odidi.
Okay.
Hawa bwana ndo wameshinda hizo pesa. Nadhani hawa kweli sio mchongo tu.
Hao za michongo. Pesa za michongo. Baadaye nakwambia rudisha langu.
Sio mchongo kweli.
Watu kuamini na kwa ni kazi wasanii wetu.
Ka kwanza ni kadada, ka pili wacha nione ka pili na kenyewe.
Okay.
Ka pili pia ni ka nani aka ka pili. Ka pili pia ni kadada. Katatu pia ni kadada.
Sawa.
Hii hamna mwanaume.
Kuna mshikaji. Hawa si unajua washikaji tuko kwenye kazi, harakati nyingi sana. Kwa hiyo tunaweza afu washikaji wago wanapuuzia yani
Alafu wote wa Kenya eti.
hamna Tanzania.
Wewe ni mchongo eti.
Itakuwa ni mchongo majirani tena. Majirani zake kwamba wewe bwana mimi kuna hivi, mwisho wa siku utakuja hela yote Tanasha kweli.
Wewe mchongo.
Lakini huenda kweli, sisi tuseme sana.
Au ni mchongo.
Itakuwa ni mchongo.
Kwa nini wao wa Kenya tu eti?
Labda amechagua yeye mwenyewe.